Nini kulinda kinyesi cha kiongozi? Viongozi wengi hasa wa nchi za Mashariki huwekewa ulinzi mkali kwa namna tofauti. Teknolojia ya hali ya juu hutumika kumlinda kiongozi kiasi cha kushangaza wengi. Mfano, mitambo maalum ya kuzuia mawasiliano ya simu na internet katika eneo atakalokuwa au atakalopita kiongozi. Wakati mwingine aina ya ulinzi hustaajabisha sana kwa watu wasioelewa mambo ya usalama. Mathalan, kulinda kinyesi cha kiongozi. Ndiyo, kinyesi cha kiongozi kinalindwa. Unakumbuka wakati kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alipokutana na aliyekuwa rais wa Marekani bilionea Donald Trump mwaka 2018 mjini Sentosa, Singapore. Kim Jong-un alisafiri kwa gari, kwa treni na kwa ndege akiwa na choo chake binafsi kutoka makazi yake huko Pyongyang hadi mkutanoni Sentosa, umbali wa kilomita 4750. Choo hiki kinabebeka na hukitumia popote anapokuwa, ikiwa ni pamoja na mikutanoni na hotelini. Sababu kuu za kiusalama zipo mbili. Moja ni kwamba kinyesi kinabeba taarifa za baadhi ya maradhi alionayo kiongozi. Wataalamu wakipata kinyesi cha mlengwa wanaweza kukichunguza na kugundua maradhi alionayo, na hapo wanaweza kutumia taarifa hizo kwenye propaganda zao. Ikiwa kiongozi anaugua maradhi hatari kama kansa na kuendelea, mahasimu wanaweza kueneza taarifa hizo na kumpunguzia ushawishi na imani kwa watu wanaowaongoza. Katika dunia mashariki, kiongozi anapaswa kuwa ni mtu maridadi, shupavu, mkamilifu, hakosei, buheri wa afya. Taarifa za mdororo wa afya wa kiongozi ni taarifa mbaya, kwani jamii inaweza kufikiria kutafuta mbadala wa kiongozi huyo, na hata watu wa karibu wanaweza kuanza utaratibu wa kutafuta kiongozi mwingine. Sababu kuu ya pili, ndani ya kinyesi kunaweza kupatikana seli hai za binadamu ambazo zaweza kufanyiwa uchunguzi na kugundua mpangilio wa vinasaba, genetic configuration, sambamba na DNA ya mtu husika. Katika ulimwengu mpya wa kiteknolojia, upo uwezekano wa kutengeneza silaha za kibiolojia au kemikali kwa ajili ya watu fulani tu kutokana na mpangilio wa vinasaba vyao. Maana yake ni kwamba teknolojia inaweza kusaidia kutengeneza silaha ya kumdhuru mtu anayeitwa kunde maharage peke yake na isiwadhuru watu wengine. Shukrani kwa World of Great Stories, wa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.